Kufikia Desemba mwaka huu, kamera hizi zitaweza kurekodi picha na video za aina yoyote ya uhalifu utakaotendeka miji ya Nairobi na Mombasa hapo baadaye. Haya yanafuatia makubaliano ya kuanzisha rasmi shughuli hiyo mahususi kati ya kampuni ya Safaricom na serikali ya Kenya hii leo.
This is a system which will be on par with that which you have in London, which you have in Newyok, and which you have in many major cities.
For those of us in government, we cannot wait to see this project fully implemented. And Safaricom will let you know how much hard the president was in terms of negotiating time of delivery.
Mradi huo utaendelezwa mwanzo hapa jijini Nairobi ambako kutaundwa vituo 60 na Mombasa ambapo jumla ya stesheni 20 zitajengwa.
As soon as I press a button, it activates an emergency feature. Yes, the screen is up. And you can see this is a demonstration of the command and control, where in case of an emergency, the command and control will also get the distress call, and they can be able to pick up the call, and everybody in that group will get to listen to the conversation.
Ni mradi utakaohusisha teknolojia ya juu sana, kwani utaweza kulinganishwa na mikakati ya kiusalama ya polisi wa miji ya New York Marekani na London Uingereza.
Public safety communication system.
Unakadiriwa kugharimu shilingi bilioni 15 ikijumlisha rununu za mazungumzo baina ya polisi wanaozitumia.
It supports voice, it supports video, and you can actually do much more than what you could be able to do with the initial walkie-talkies.
Kamera ambazo idadi yake itakuwa ya juu zitakuwa zimeunganishwa kwa namna ambayo itawezesha hatua za haraka kuchukuliwa.
Many you will see them on those long streets or aisles. And then we also have these infrared cameras, which actually have the night vision capability. They work all the through up to night. So during the night, you'll actually see a sort of a white, see a sort of a black and white picture. Then we have these dome cameras. The dome cameras, you'll actually get them in malls or particular strategic locations where they need to have a view, a 360 view of a particular location. All these ones are actually going to be recording the live pictures, and you can do a playback.
Mkurugenzi wa Safaricom Bob Collymore anahoji kuwa muundo huo hautaweza kuingiliwa na wahalifu.
So this is a dedicated network just for the police service. And as you said, it's LTE, so it actually is much more advanced than the network you're currently operating on.
Mjini Nairobi mradi huo utakamilika Desemba mwaka huu, nako Mombasa baada ya miezi 18 hadi 24. Wakati huo huo, waziri wa usalama Joseph Ole Lenku alifafanua kuwa magari ya kibinafsi na ya umma hayapasi kuwa na vioo vya giza baada ya suala hilo kuzua hali ya sintofahamu kati ya Wakenya wengi. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Nairobi.